Saratani humu nchini Kenya. Ni changamoto gani hizi ambazo nyinyi kama wataalamu muona kwamba hizi ndio changamoto kubwa zaidi ambazo zinawakumba wagonjwa wa saratani humu nchini Kenya?
Sawa. Before nijibu hilo swala, nimekumbuka kuna mtu alikuwa ameuliza kwa nini watu wengi wanapatikana wakiwa hatua ya nne, hatua ya nne ya saratani. Hili swali nitamjibu. Hii ni kwa sababu watu wengi hawakuji screening. Watu wengi hawajui miili yao, watu wengi hawashughuliki. Kuna ile tu kutojijali, wacha niseme hivyo. So unapata watu wengi, especially hapa Kenya, most of our patients are at stage 4. Kwa sababu gani? Wanangoja mpaka wakati watapata dalili, hawajitokezi screening. Na nilisema by the time unapata dalili, ile ugonjwa haikuangi hatua ya kwanza wala ya pili. Uwezekano ni ya kwamba iko hatua ya tatu ama ya nne. Na hiyo ndio inasababisha watu wengi tunawapata wakiwa hatua ya nne. Hiyo ndio inasababisha sababu watu wengi hawakuji screening. Watu wengine pia unasikia vibaya na haushughuliki. Pia shida ingine ni kwamba saratani zingine they mimic common conditions. Kama unaona kama saratani ya tumbo, saratani ya njia ya choo kama hii tunaita anal cancer, unaweza hata cervical cancer, unaweza ukakuwa na discharge, ukakuwa na bleeding, ukakuwa na ulcers. Kwa hivyo daktari akashinda amekutibu ulcers, ameshinda amekutibu vidonda vya tumbo, kumbe si vidonda vya tumbo. So haufai kutibiwa ugonjwa mmoja kwa muda mrefu. Ukiona umetibiwa vidonda vya tumbo, miezi 3 imeisha, miezi 6 imeisha, mwaka mmoja umeisha, go and do an endoscopy, enda uone a specialist. Inaweza kuwa ni shida iko zaidi vile unavyofikiria. Wanawake, umekuwa na discharge, umekuwa na uchafu inatoka kwa njia yako ya uzazi kwa muda mrefu, inaweza kuwa ni shida iko zaidi ya ile infection. Enda hospitali uangaliwe vizuri, usitibiwe ugonjwa mmoja, mwaka nenda mwaka rudi bila kujua sababu ni nini. Hao ndio watu mwishowe unakuja unapata ni saratani wako nayo, imefika hatua ya nne na imeenda mbali sana.